Baada ya vijiji vingi kudhibitiwa na wanamapinduzi wa AFC M23, gavana wa mkoa wa Bahati Musanga Erasto ameomba wakaazi kujenga na kuishi umoja kati yao, wakiweka mbali ubaguzi wa ukabila.
Mnataka Nyatura zirudie?
Tuzishaka.
Mbona walisema sema na mwihangane. Icyambere cyo twababwira, pole pole, izi ntambara zo mwanyuzemo ni nyinshi, ni igipindi, ni birebire, nta kundi, pole. Ariko buri kintu cyose kigira intambwe. Aho tugeze uyu munsi, tugeze igihe cyo kuzana umutekano, turi kuwuzana. Muri kureba iyo bageze none. Kera mwaravuga ngo baraturuka i Gatuna, ngo baraturuka i Gashanje, buno bari he? Yenye tunaweza waambia, kuwe na upendo, watu waache ubaguzi wa ukabila. Kenye tunataka wafanyizia ni kuleta sécurité. Tukisha leta sécurité, tutengeneze barabara, noneho ibyo kurya bije bibageraho byoroshye. Ariko message ikomeye ni iyihe? Abantu bose bavugana na bano basore bari mu shamba, abantu bose bavugana na bano bantu bose bari kwirukanka hamwe na FDLR, muhamagarire bari abantu bari hamwe na Jean Marie, ni bene wacu. Bari abasore bose bari kumwe babigira abagabo ni bene wacu, mubahamagarire batahe. FDLR zilifanyaka génocide hashize imyaka 30 na bene yabo batafika mpaka wapi? Sie hatutarudia nyuma, sie tuko murukura. Noneho uko tumeze ntabwo ari nk'igihe nazaga. Ubu turi leta, dufite ibikoresho byose, ntacyo tudafite, ntabwo bazadutsinda. Twe ibyo dukora byose turi kumwe n'Uwiteka, tugendana n'Imana, kandi Imana izarushaho kudufasha. Tuko na baomba mutusaidie, tusaidiane. Watu wote message waifikishe kwa aba babiana benye bako nakimbia pamoja na FDLR, bari babiana ba Maimai, Banyatura, baachane na FDLR, bakuye tujenge jeshi ya mzuri, bakuye tulete amani kwetu, turwanye ubutegetsi bubi bwa Tshisekedi buzana ivangura ry'amoko. Hano ni iwacu, murabizi, muzi ibibazo mwahuye nabyo, ariko uyu munsi turi kugenda tubirangiza. Iminsi yashize mwaratinyaga baraturuka Igihunda, mwaratinyaga baraturuka i Gashangi, baraturuka i Bweru, ibyo ntabihari. Ubu barenze ku hembe, warenze ku hembe aragaruka hano. Turi kubasaba batu yote benye bako na matelefone, muite batu ya Mpati, muite batu ya Bibwe, muite batu ya Kirumbu, mubapatie message bare babiana ni bandugu zetu. Bare babiana benye bako nakimbia, bare bakina Ziri, bakina Bigira bagabo, ni bandugu zetu, ni bakongomani kama sisi. Lakini FDLR ziache badanganya, bache kimbia pembeni ya FDLR, barudie, bakuye tujenge. Njia za kurudia kwao ni mbili. Ya kwanza, mwenye anakuya anachagula kuendelea mujeshi, tutamubeba Rumangabo ajifunze, aendelee mujeshi ya mzuri, jeshi yenye haiko na iba batu. Jua icyo bamenyereye ni uko ibihene z'abaturage, icyo bamenyereye ni uko ingurube z'abaturage. Bakwiye tujenge jeshi ya mzuri yenye nayua kama population ni nini, baza agaciro k'umuturage. Ya pili, mwenye hataki kwenda mujeshi ntacyo tuzamugira, atakuya ikale kwake, aache bubande, aturemetere silaha, atupatie silaha, aikale kwake. Bibye ibintu byinshi, bafite ibintu i Goma, bafite ibintu hano hose, kila hakuna mwenye tutanyang'anya kitu chake. Bakwe baikale kwabo, barudie mu vitu byabo. Kama iko na nyumba Goma arudie, si Hakiza tuko natembea naye ntiyari yaramaze ihene z'abantu ku muheto, none hari icyo twamutwara nawe? Turi kumwe n'abo bashefu bandi bagarutse, baze tubane twubake iwacu. Ariko abantu bareke kubabesha, leta ya Tshisekedi ntabwo izagaruka hano, abantu babyibagirwa. Ariko njya nshaka kubabaza ikibazo. Twafashe Rutshuru, dufata Bunagana, dufata Igicanga, turazunguruka za Rubaya, ubu twararenze dufata Goma, tugeze za Bukavu. Abo bantu baraza uyu munsi? Turukumvikana? Ibyo bintu rero mubimenye, mumenye ko tugomba kurwanya umwanzi ni Tshisekedi. Mubwire abaturage bose, mubwire abantu bose bari muri Nyatura, bare batu bote mubambie barudie.
Abantu bitandukanye n'interahamwe, nta interahamwe zizabageza zakoze jenoside. Umuntu umena amaraso atariho urubanza biragoye cyane kuzatsinda urugamba. Bishe abantu muri 94 mu Rwanda, imyaka 31 irarangiye, dore banakirukanka mu mashamba barashaje. None na bano basore bacu bashaka kwirukanka mu mashamba nk'interahamwe. Mwese mubabyire batandukane.
Musanga amekutana na wakazi wa kijiji cha Rukongwe na Busumba.
Alivika zamani, niko nasema mbele tufike hapa. Tulikuwa tunaishi kwa aka kamwingine aka kenye kako hapa. Aka kenye kako hapa. Ndio kwenye tulikuwa tunatoka tunaenda kwa masomo. Tate wa kuzala mama, papa anazikiwa hapa. Kuko muti hapa nyuma hii nyumba ndio kwenye anazikiwa. Hapa ndio kwa village natal. Sasa
Walikuwa wanamuita nani?
Watu wenye mwenye nsanga. Sasa watu wenye walikuwa wanasema kase tuko ba étranger. Mtu hapa ni Rwanda, ni Uganda, ni Burundi, si hapa ni Mkongo. Hapa ndio kwa village natal kwenye nilizaliwa.
Unaweza kumbuka kwenye ulizaliwa mwai manyumba hapa?
Mie kwenye nilizaliwa ni chini ya hii kilima. Chini ya hii kilima kwenye ulipita kwenye wanaita Busumba ndio kwenye nilizaliwa. Lakini masomo kisha papa kahamia hapa, tulihamia hapa niko na 2 ans na bana nibeba. Nilikuwa na 2 ans. Sasa nilikuwa naenda kwa masomo ku école primaire yenye uliona pale chini ulipita hapo. Ndio kwenye nilisomea école primaire. Na kuko institut moja jina yake Institut Luana iko ngambo, ndio kwenye nisomea deuxième, première, deuxième, troisième, quatrième nikaenda endelesha Nyakariba.
Unaweza kumbuka tena majina hii milima kwa sababu watu watatufuata watajua kweli hii ni milima iko fasi fulani.
Ninaiua. Hapa ngambo ile ngambo ile kilima ya ngambo sana jina yake Buhondwa. Hii kilima ya hapa jina yake Bugarisha. Bugarisha hapa. Hapa jina yake Rugogwe. Hapa kwenye tunashimama jina yake Rugogwe.
Ndio ulikuwa unasomea wapi?
Mimi nilikuwa nasomea kwa masomo yenye mlipita kwa école primaire jina yake Epe Busumba chini ya hii kilima. Tulikuwa tunapitaka hii barabara yenye mnapanda, tulikuwa tunafanyaka 40 minutes kwenda kwa masomo.
Sasa leo unajisikiaje tena umefika kwenye ulizaliwa?
Mimi nasikia raha. Na ukaona aba mama wote ni bafamilie, ni watu wenye bako na raha ya kukuya niona. Message muibagezeho, abavugana nabo mubabyire, naho kwirukanka ntaho tuzaje. Bari bazi ngo tuzafatanya bikeri n'ibibwe dusubira inyuma, ntaho tuzasubira inyuma. Aho kugira dusubire inyuma tuzakomeza ni Walikale. Rero ko tutazasubira inyuma ngo tuve ku hembe, tuve iriya twafashe za Ronga. None bari abasore bacu bagiye kuba abanyanga, bagiye kuba abahundesi, none si bataha. Mubabyire ko icyo bari bizeye, bari bazi ko tugenda tukagera hariya twamara kurasa tugasubira inyuma, ntaho tuzasubira inyuma. N'abafite inka zabibwe hose zitahe zijeyo, tuzabaha umutekano.
Amena.
Chenye rero tunaweza waomba, mwambie watu, mubambie aba babiana bote benye bako mpori barudie tujenge kwetu. Barudie, hatutabafanya kitu, hakuna mwenye tutabeba kumunzenze, hakuna mwenye tutabeba muprizo. Mwenye anachagula kwenda mujeshi atakuya mujeshi, mwenye anachagula kwenda mufamie yake atatupatia silaha aendelee mufamie yake. Asanti, mugumane n'Imana.
Imana ibahe umugisha, imigisha myinshi.
Kwa sababu kawaida mtu akienda muda mrefu ukirudi wazazi wanafurahi.
Ya kwanza leo hii wanafurahi kwani tunawaletea security. Ndiyo ya kwanza kushinda vitu vyote. Kwani hapa kulikuwa FDLR, kulikuwa Maimai, hapa kulikuwa manyumba hapa kwenye unaona hapa papa alikuwa alijenga manyumba, manyumba zilishabomolewa, balizirunguzaka. Leo unaona mzazi njoo iko na jenga. Cha kuwaletea kwanza ni security, na security tuisha ileta. Njoo kile kinabafurahisha cha kwanza. Cha pili, unaona hii barabara yenye uko napita ndani bako naitengeneza. Ni kuwaletea security na kuwatengenezea hii barabara, kwani wakuwe wanafika Kichanga, Mweso, mwenye naenda kwa hospitali apafike facilement.
Mheshimiwa, nimekuwa Kichanga, nimekutana na wazee wa makabila mbalimbali, wanasema unaweza kuwasaidia ni kumaliza ukabila, wanasema imekuwa chanzo ya vita vya hapa. Utafanyaje?
Mudese mene tutainstale mwami wa sheferia Ya chefferie ya Bashali tukisha muinstaller, na ni mtu mzima mwenye iko na ni mtoto, ni mzukuu wa Mwami Bashali, jina yake Jacques Bashali, na ni mtu mwenye iko na akili na ni mtu mwenye anataka piganisha ubaguzi wa ukabila. Chef de chefferie akisha ikala Kichanga, tutasaidiana kumaliza hii shida ya ukabila. Chukua ile mzigo yenye Papa Erasto alianzaka nayo, tunapaswa ichukua, kwani hakuna mtu mwenye alichagulaka. Mtu aendake mtumbo ya mama yake ajue kama tazaliwa ni kabila fulani. Mungu ndiye anavifanya. Kama unapiganisha mtu juu ya ukabila yake, unakuwa kuko unapigana na Mungu. Na ile vita wezi ile isire juu uko unapigana na Mungu. Sie bote tutatia nguvu pamoja tupiganishe ubaguzi wa ukabila.
Na vile mzee alikuwa mkulima na mfugaji, na una shamba hapa
Na mimi nina shamba.
iko wapi?
Shamba yangu iko chini, uliivuka hapo, niko na desa hektari pale chini.
Na hii pembeni ya kwenu kuko ferme ya nani?
Hii ferme ni ya baba yetu, ni yetu. Na mimi unasikia, na mimi niko na pale kwa baba yangu. Hii ni ferme ya baba yangu.
Sasa barabara utafanyaje? Kwa sababu wanasema huku zamani mzee Erasto alikuwa nasaidia watu walikuwa wanalima chai na wengine walikuwa wanatengeneza hoteli moja inaitwa nini pale?
Mwongozi.
Muongozi. Sasa utafanyaje?
Sisi cha kwanza ni kutengeneza barabara. Ukipita unataka panda mwa barabara, utakutana ndani watu wenye wako natengeneza. Ni kutengeneza barabara, tuko natengeneza barabara. Tukishatengeneza barabara, ya kwanza ni kuleta security. Security tuko naifanya na ndio maana tuko na security. Ya pili ni kutengeneza barabara. Na tuko naitengeneza sasa. Tuishaleta security, barabara inafuata kama kawaida.
Na rezo ni shida mazungumzo. Rezo watu wanalalamika juu ya telefoni.
Problème ya réseau, ma antenne zilikatikaka juu ya vita. Tutaomba ma réseau za télécommunication kuongeza ma antenne kuvilima, ile hayo haiko shida. Pata vile vitafanyika.
Kuhusu sécurité hapa, sécurité iko namna gani? Juu watu wanasikia hapa Bashali kungali barebelles bila binafika hapa fande.
Sécurité iko, ndio maana saa hii mbatu wenye tuko natembea nabo, kuko tuko natembea na general moya jina yake Hakiza iko hapa, mwenye alikuwa general Munyatura alisha jirandre, na wengine ba mingi bako na jirandre, na kuko mwingine mwenye alitoka jana ni chef de localité naye iko hapa, naye tuko natembea naye, bote tuko na baita batoke mpoli bakwe tusaidiane.
Hapa ni Busumba, naitwa Jenerali Hakiza Burege.
General, kwa nini unapatikana hapa kwa sasa?
Nilikuwa mzalendo, kwa leo nilijiripoti kwa M23, kwani wazalendo tulikuwa nagombana vita yenye haistahili. Mimi nilipenda niungane mkono na wenzetu tugombanie nchi yetu.
Mlikuwa mkitumikia wapi? Na utueleze hapo ambapo mlikuwa mkitumikia, mlikuwa mkipata vifaa wapi na mkikuwa na nia gani
Vifaa ni FARDC yenyewe ilikuwa inatupatia vifaa, gouvernement, masilaha, masasi, sisi tugombanishe M23.
na pesa?
Pesa hapana, masilaha tu.
Sasa mlikuwa mkiishi na wakaaji namna gani hapa?
Basi wakaaji, na ndio maana nilitoka mwa ile leta ya Tshisekedi juu ya kutatiza population, wanaiba population, wanaua mapopulation, na ndio maana niliamua kujiripoti kwa M23 nikatoka mwa ile FARDC.
Na hapa kwenye unapatikana, umejiripoti, unaishi namna gani? Ulipokelewaje?
Hapa niko bien, niko nakula, kuna shida, manake kina nguvu kabisa, ina organize mzuri sana.
Ndio unasema kwa nini ulitoka porini? Mlikuwa yani mnanyanyasa raia kutafuta chakula juu unasema gouvernement haikuwa inawapa chakula ama ni nini?
Gouvernement inapatia bazalendo masilaha me chakula haibapatie, na ndio maana sasa basoda wanaenda iba population.
Na wewe umerudi, ulikuwa na vijana wangapi na kikundi chako kilikuwa jina gani?
Kikundi yangu ilikuwa ni chama yenyewe naitaka IPSRN ya General Kagiri.
Na umerudi na vijana ngapi?
Nilirudia na vijana 43
Na silaha?
na silaha zilifika mu 35.
Swali la mwisho ni kwamba ujumbe gani unapatia wale ambao unawajua Ambao wangali porini, ambao wangependelea pia kusudi waweze kutoka ukishasikia ujumbe wako.
Bale benye banabakia mupori, ujumbe yenye mimi nabapatia nao batoke mwaziri mapori bakuye tujenge nchi yetu, baache ile ubandia kutatiza population.
Mimi jina langu ni Muhawenimana Bagire Samson, mzaliwa hapa Busumba Bare Rugogwe.
Aha.
Na kufuatana na hili naniuliza Mzee Erasto, tunajua Mzee Erasto Ntibaturana na anakuwa mzee wa hapa na kwake ni hapa, unaona Rugogwe Busumba ni hapa yulo hapa, na njina kwa parcele yake.
Ni wapi? Wapi? Hapa kwenye hii kiwanda ama yule chini ya ng'ombe?
Chini ya ng'ombe hapa kwenye banajenga kwenye kuna kwa chantier. Chantier ya nyumba pale kwenye unaona pale njoo kwake. Kwake pale.
Halafu na huyu Erasto Musanga.
Erasto Musanga Bahati Erasto Musanga ule anakuwa mtoto ya Erasto Ntibaturana na naye anakuwa kazaliwa hapa Busumba Rugogwe precisement hapa kwenye tunasimama.
Je, ulimuona akiwa mtoto alikuwa anasomea wapi na alizaliwa wapi?
Ah bon, alikuwa anasomea kwepe Busumba, pe Busumba hapa chini ndio kwenye alisomea primaire na secondaire akaanzia pale nyuma akaenda somea Goma.
Alizaliwa hapa wapi?
Hapa Rugogwe, Rugogwe ya Busumba.
Wapi?
Hapa kwenye ndio kwenye alizaliwa pale yule. Ile ndio parcelle yake ya kuzaliwa, alizaliwa pale.
Yaani mnamfahamu?
Tunamfahamu sana.
Zile ng'ombe kule, kwenye ng'ombe ni wapi kule?
Ile inakuwa kilima ya mzee Erasto Ntibaturana na inakuwa shamba lake. Ndio shamba yake kwenye pale.
Na leo sasa mnaonaje yeye kufika hapa leo?
Tunashukuru sana parce que tunaona ile kufika yake inatufurahisha sana. Na jinsi anafika tunafurahishwa na ile, na kuona kwetu kunatoka governor inatufurahisha sana.
Jina tena?
Jina Mimi ni Muhawenimana Bagire Samson.
yako?
Bon, kwa leo ilitokana tu na vita, akatoka huko na wako na mwinda juu alikuwa mzee shujaa kabisa, mwenye alisaidia kabisa wakaaji. Bon, na wakati aliona wakati ya vita depuis 93 akaona ndo akapiganisha juu ya ba M23 FDLR pale akagombanisha, na wakati aliona bakimbizi wanaenda akawashindikiza kusema kusikia population ya kuteseka.
Mama, habari? Habari yako?
Mzuri.
Naona yo Erasto.
Ndio.
Tuelezee unamjuaje?
Ninamjua ni mzee mwenye alisimamia kila kabila, awe Muhunde, awe Munande, awe Mutusi, awe Muhutu, aliwasimamia saa muzazi.
Ni kitu gani mumeriti kwake kwa yule mzee?
Tunamtumania juu ni baba yetu, hakubagua makabila.
Sasa mnaweza ambia nini wale wanaotumia ukabila?
Sie tunaomba usalama, wakaaji, basoda ba M23 wanatuchunga mzuri, hatuna shida. Maana yake vyenyi Banyatura balitunyanyasa balibibeba, lakini Mungu atatusaidia juu ya usalama ya M23. Ndio.
Mnaishi namna gani leo?
Tunashinda hivi, tunaanza enda mu mashamba kidogo kidogo, lakini vitu ya munyumba, manyumba yetu manjanja balipasula pasula, manyumba zilishakuwa fo, lakini Mungu akisaidia mutatunga mkono na sie